Amina,
Mmemkuta ndani nje?
Tumemkuta nyuma hapo nje hapo. Amelala hivyo hivyo, sasa hatujui shida nini.
Kiufupi mama, sisi hatuelewi. Yaani hivyo unavyomuona hapo alivyolala, tumemkuta hivyo hivyo. Sasa hatujui kama Suzi ana matatizo ya kuanguka au ameng'atwa na nyoka. Kama tumbebe tumlete hapa ili tuweze kuona tunaanzia wapi au tunafanyaje. Kwa hiyo po hapa tunafanyaje?
Hapa ndugu yangu hamna cha kufanya. Hali yake ndo kama hivyo unavyoiona. Ni kumpeleka hospitali tu. Sio kufanya nini nafikiri.
Baba usafi. Mambo?
Vipi? Poa vipi?
Poa tena, bora hata nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta taki.
Nimeenda kutafuta yeye. Unavyoniona hapa. Leo ndo siku yangu ya mwisho ya usafi. Kwa hiyo kesho unaanza wewe.
Hamna shida, mimi nitafanya.
Sawa? Ah, niambie wewe unatafuta nini?
Yaani kwa nakwambiaje? Yaani kuhusiana na huyu jamaa.
Ndio.
Yaani mimi msinihusishe kabisa. Yaani kuanzia sasa hivi. Yaani nimevua na mikoba yote nimeweka.
Kwa nini?
Sioni faida ya kumfuatilia mtu ambaye hanilishi, hanivishi na hata kodi hanipi.
Suzi. Lakini wewe na Luteni si ndio mlikuwa kipaumbele kwenye hili swala?
Sijakataa.
Inakuwaje unajitoa?
Sitaki, yaani kwa sababu sitaki, kwa sababu sitaki matatizo na mtu yoyote.
Tatizo.
Yaani nyinyi kama mnaendelea kumfuatilia, basi endeleeni kumfuatilia.
Hebu subiri. Umesema matatizo, kwa hiyo ndio maana hata siku ile pale ulishindwa kuongea baada ya kumwona yeye kapita, si ndio?
Mimi nishamaliza. Nishamaliza. Tena mwambie na huyo mwenzako huyo.
Suzi.
Unapenda kujihusisha na vitu ambavyo havikuhusu. Kitu gani kilikusibu uende kwenye mlango wako? Au unataka kujua rafiki yako ameenda wapi? Sasa Usalama wako. Ni kitu gani kinaendelea pale? Ni kitu gani kinaendelea pale nyumbani?
Kuna kinachoendelea
Hey!
pale nyumbani, watu wote hawakupendi. Alafu tulikaa kikao watu wote, kwa sababu tunajiuliza nani mke wako ameenda wapi mpaka sasa hivi hatumuoni. Kwa hiyo mama akaamua kwenda nanilia kule polisi, ameenda kuripoti. Kwa hiyo askari muda wote wanakuja tu nyumbani kwako kuja kukagua.